Katibu mkuu wa chama cha walimu nchini Tanzania CWT Deus Seif na mweka hazina wa chama hicho Abubakari Allawi wamehukumiwa kifungo cha miezi 6 jela. Hii ni baada tu ya kupatikana na hatia ya kutumia madaraka yao vibaya kwa kuchepusha shilingi milioni 13.9 mali ya CWT. Pius Jayunga anasimulia.
Hukumu hiyo imesomwa jana usiku Juni 28 mwaka 2022 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, wakati kesi yao ya hujumu uchumi namba 39 ya mwaka 2021 ilipoitwa. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Richard Kabate amesema mahakama hiyo imewatia hatiani washtakiwa hao na kila mmoja atatumikia kifungo cha miezi 6 jela. Awali jopo la mawakili watatu kutoka TAKUKURU wakiongozwa na Imani Nitume waliomba mahakama hiyo itoe adhabu kali dhidi ya washtakiwa hao kwa mujibu wa sheria walivyoshtakiwa nayo. Kabla ya kutolewa kwa adhabu hiyo, wakili wa utetezi Nesto Mkoba aliomba mahakama hiyo kuwapunguzia adhabu wateja wake kwa sababu ni wagonjwa, wanategemewa na familia zao na pia wanahudumia wazazi wao wenye umri zaidi ya miaka 80. Katika kesi ya msingi, Seif na Allawi wanadaiwa kati ya Oktoba 3 mwaka 2018 na Novemba 6 mwaka 2018 katika ofisi za CWT zilizopo Kinondoni, wakiwa waajiriwa wa chama hicho, walitumia mamlaka yao vibaya kwa kujipatia shilingi milioni 13,930,693. Shitaka la pili, siku na maeneo hayo, Seif na Allawi kwa kutumia madaraka yao vibaya na kwa manufaa yao wenyewe wanadaiwa kuchepusha fedha kiasi cha shilingi milioni 13.9 ambacho ni mali ya CWT. Viongozi hao wanadaiwa kutumia fedha hizo kwa ajili ya kulipia tiketi za ndege pamoja na kulipia gharama za malazi kwa ajili ya safari ya kwenda Cape Verde kuangalia mpira wa miguu. Inadaiwa kuwa mwaka 2018 huko Cape Verde kulikuwa na mechi ya mpira wa miguu kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars waliokuwa wanacheza na timu ya taifa ya Cape Verde. Washtakiwa kwa kufanya hivyo wanadaiwa kwenda kinyume na vifungu vya 29 pamoja na 31 vya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.